Dada hika hika dada harakati. It's a wonderful Sunday and guess what? Leo tunaenda kwenye birthday ya Kiredio. Do you see Vicky? Ha! Do you see Lou? Oh my God, she look very good, Mrs. Leonardo 1 and 2. Anaitwa Anna Nyange, amebaluza sana. Wewe birthday boy Kiredio 1 and 2. She called my girl Priska Lima. Oh, shemeji yetu Ngosha yupo lele lele. Anaitwa Melody, the one and girl and two. Oh, her one tobe wewe. Ai, anaitwa Mr. UK 1 and 2. Shemeji yetu naye amebaluza baluza baluza. Anaitwa Fina. See her look today. Anaitwa James. Oh my God, you guys, you look amazing. Kipotoshi 1 and 2. Mary, umebaluza baluza. Best King. Ai, anaitwa Diana. Sony 1 and 2. Neila. Ai, wewe mshangazi wetu wewe. Ai, anaitwa Nyori 1 and 2. And there we are off to go. Bye bye.
It's your girl Foevah Dee na leo tuko kwenye yacht party ya Kiredio. Subscribe. Na mambo yalikuwa mazuri, outfit check, na hapo ilikuwa ni moment ambayo wanaelekea kwenye yacht. Kiredio amejipanga sana this time na anafanya mambo yake kwa ukubwa kabisa. Kama ambavyo unaona amechukua crew yake hiyo, wote wakielekea kwenye yacht na kwenda kuenjoy birthday moments za nani? Za Kiredio. Na hapo tumemuona Vee Dollars, tumemuona Diana, tumemuona Mwantobe, na vibe imekuwa kubwa sana, kina Melody, mke wake na Kiredio. Aha, watu wakijiachia kama ambavyo unaona vibe imekuwa kubwa sana, moment zimekuwa nyingi nzuri. Mr. UK, Nyori Piano, na hao ndio walikuwa wanaume wachache sana kwenye hii party na wengi wakiwa wanawake hapo. Mambo hayo kama ambavyo unaona. So nataka nikuletee moments tofauti tofauti ambazo Kiredio alikuwa analishwa cake, walivyokuwa wanacheza wakienjoy huko kwenye yacht, na moment za couple nyingine pia. So baada ya hapo ikafanyika challenge ya nyimbo ya Diamond Platnumz. Kama unavyojua hawa ni ma content creator, mambo haya lazima yawepo kwa sababu wanasapoti jitihada za wasanii wengi. Basi kwenye hii challenge mimi nimemchagua Miss Mary, ameweza sana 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 sana. Ameweza kuendana na vibe ya song, ameweza kuflow vizuri, amecheza kwa kurelax, amepatia kwa upande wa wanawake. Basi Miss Mary ndo hivyo, na Nyori Piano ndo huyo kiongozi hapo kwa upande wa wanaume. Mambo yalikuwa murua kabisa. Okay, outfit mmeziona hamjaziona? Watu wameisemea sana outfit ya Mrs. Kiredio kwamba ikiwa nzuri, ikiwa imempendeza sana. Sijajua wewe nini maoni yako. Nao ni moja ya ile moment ambazo zimezua maneno mengi na headline nyingi sana huko mtandaoni, kwa sababu hapa kwanza tunaona moment ambayo Kiredio akikata cake na kumlisha mpenzi wake, lakini watu hawajaona hicho tu, wameona na mambo mengine wakisema kwamba outfit ya Vee Dollars imekuwa revealing sana, yani inaonesha sana hapo maeneo ya kifuani. Sasa jamani, watu wako beach, wako kwenye yacht, wana enjoy baharini. Jamani, avae mavazi gani eh? Mwacheni watoto wa enjoy, mwacheni Kiredio pia na yeye aenjoy, kwa sababu amefanya interview na amesema kitu ambacho anajivunia kwenye maisha haya ni kuwa na mpenzi mzuri. Hivyo basi mwacheni mpenzi wake Kiredio aonekane. Anyway, tunaendelea upande huu ambapo hawa hapa Mr. UK na Mwantobe ni moja kati ya close friends wa Kiredio na walikuwa na moment nzuri sana kwa pamoja, wakimsapoti rafiki yao kwa kuendelea kuwa na maisha mazuri na kuongeza umri mrefu, wakimtakia awe mchapakazi zaidi, afanye content nzuri zaidi, na wao wakiwa hapo kwa pamoja. So Mrs. Kiredio, hii ndio outfit yake kwa upande wa nyuma, na alikuwepo sambamba kabisa na marafiki zao. Nataka ni share na wewe outfit check kwa mara nyingine tena. Umemwona Mr. UK, umemwona mwanadada hapo, umemwona huyu wapo, umemuona Kiredio mwenyewe, umemuona na nani tena, Miss Mary again, na nani mwingine tunamalizia naye hapa, Basi hivi ndivyo ilivyokuwa birthday ya Kiredio. Mwantobe baby.